Za Uviko 19 ni nyingi, zikiwa ni pamoja na kupoteza maisha, kudhoofisha mwili, kupunguza kasi ya kufanya kazi, kuathiri uwezo wa taasisi zinazojitegemea na za umma kujiendesha kwa ufanisi na kurudisha nyuma, ikiwa ni pamoja na kupoteza viongozi wetu na watendaji wengi katika sekta ya utumishi wa umma kutokana na athari hiyo. Kwetu sisi kama chama tumepoteza jumla ya mawakili wenzetu wapatao 65. Athari ya Uviko 19 haikuishia tu kuchukua maisha ya wapendwa wetu ambao wametangulia mbele ya haki, bali pia imeathiri kwa kiasi kikubwa hali ya uchumi wa mawakili binafsi na familia zao.